Watu watakutana na sisi, sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote, hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Watu wa Western Kenya, unajua watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu, wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, hakuna kitu imefanyika, oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7, wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka moja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Wakuje hapa tuwaeleze ya kwamba hospitali yetu level 6 ya hapa Kakamega inakamilika mwezi wa 11, tunaweka vifaa, watu wa Kakamega watasonga mbele. Waende huko Bungoma waone Bungoma tunajenga hospitali mpya ya bilioni 8 kule level 6 kule Bungoma. Wakuje hapa waone stadium yetu tunamaliza in the next few months hii stadium yetu. Waende waone Vihiga tunajenga stadium. Waende waone Busia tunajenga stadium. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika. Tuwaeleze ya kwamba zile barabara nyingi zilikuwa zimekwama, sasa tumezikwamua. Wajue ya kwamba wale waalimu ambao hawakuwa shuleni sasa tumeajiri waalimu 100,000. Wajue ya kwamba ile NHIF yao ya watu milioni 8 sasa kwa SHA tuko na watu milioni 31. Hawa watu tutawapasha bwana. Ninyi mnanielewa? Wale watu ni mafala sana, hawana hata wajui mbele wala nyuma. Western hoye! Western hoye! Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Yes, lakini mambo bado. Wacha kwanza sisi tuendelee hapa Western Kenya, si ndio? Saa zingine wanakejeli hawa ndugu zangu, wanasema oh, hakuna kitu wamefanya. Mimi nataka niwaeleze yale ambayo yanatendeka Western Kenya hayajawahi kutendeka wakati mwingine. Affordable housing inaendelea hapa. Hii Western Kenya counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable, ya markets na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii, Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega, hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana, si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote.
Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi, matusi mingi, madharau mingi, maneno ya fitina mingi, ati ile kazi kubwa wamefikiria akili yao, ati akili yao inafika hapo, ati akili yao, unasikia jameni, ati ile akili yao inafika tu kwa kunitafutia jina ya Kasongo. Hapo tu imeishia hapo. Hapo ndio akili yao inaishia. Yaani wale watu wako chini sana bana. Western hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tujenge Western. Tujenge mabarabara. Nimalize hii airport iko hapa. Nimalize stadium. Nimalize hospitali. Niunganishe stima. Nipange biashara. Hii Shirikiana isonge mbele. Hebu nione wala anasema tuendelee namna hiyo. It is therefore my singular honor and privilege to launch Shirikiana Sacco. And before I do that, si nimesema mimi ni member. Tuko na watu wengi, manabii wa uongo, matapeli, wakora. Wakiona jambo kama hili linafanyika wanasema hapana, hiyo haina maana. Oh, mbona. Watu bure. Kila kitu kikubwa kinaanza mahala fulani. Wale wa Norway walianza 30 years ago, today they have $2 trillion. Sisi tunaanza leo hapa ya Shirikiana, hapa mbele watajua hawajui, kwa sababu hii itakuwa kitu kikubwa sana. Sijui kama mnanielewa bana. Nimekuja hapa makusudi kuwaambia ya kwamba you have done the right thing, kwa sababu najua tuko na manabii wengi wa uongo watakuja kuwaambia hii haina maana, pesa zenu sijui nini, oh sijui nini. Wale watu ambao hawana maana kabisa, bure sana. Wale wa kugawanya wa Kenya, sikizeni bana. Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Vile mumeshikana hivi, vile mtatembea pamoja, muko na example hapa. Unitas ambaye chairman wake yuko hapa. Hii Unitas ni kampuni kubwa, imetengenezwa na wananchi wadogo kama nyinyi. Leo iko na wananchi 400,000 plus na wanasaidia wananchi wengine. Hii ya Shirikiana inaweza kuwa kubwa kama hiyo ya Unitas ama hata ikue kubwa zaidi. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo mimi nawashawishi, msikubali wale wanatuletea migawanyiko, wale wanatuletea chuki, wanagawanya wananchi, wanaita hawa ati nyinyi hamuna shares, hawa wako na shares. Nyinyi ni wa bara, nyinyi ni wa kule pwani, nyinyi ni wa mlimani, nyinyi ni wa kule sijui bonde, nyinyi sijui ni Tungati, sijui nyinyi ni Tugunia. Watu kama hawa hawana maana katika taifa letu la Kenya. Watu wa kugawanya watu. Mimi nataka niwaeleze wa Kenya, na kianza na watu wa hapa Shirikiana, umoja ni nguvu. Tutembee pamoja, tuungane, tushirikiane, tutafaulu tukiwa pamoja. Shirikiana hoye! Shirikiana hoye!